Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwa upande wa funga, tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi. Leo hii tunaondokea ukurasa namba 5, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikanwa. Na leo hii tunaondokea juu ya taarifu ya funga, kwamba funga ni nini kilugha tutaelezwa, na funga kisheria ni nini. Bakia pamoja na sisi insha Allah, yote tutaeleza kwenye darasa letu hili. Taarifu saumi, utambulisho wa funga. Taarifu saumi, utambulisho wa funga. Sini suali: ma maana saumi lughatan wa shar'an, ni ipi maana ya funga kilugha na kisheria? Swali letu la kwanza linauliza ma maana saumi lughatan wa shar'an, ni ipi maana ya funga kilugha na kisheria? Jim, jawabu: as-saumu lughatan, saumu kilugha, al-imsaku an shay'i, ni kujizuia na kitu. Kujizuia na kitu fulani hivi, basi kilugha ndo umefunga wewe, sawa iwe kula, sawa iwe kusema, sawa iwe kufanya. Watarku lahu, na kukiacha kile kitu, kujizuia na kitu na kukiacha ikawa hukifanyi. Hiyo ndiyo saumu kilugha, al-imsaku ani shay'i watarku lahu, kujizuia na kufanya kitu fulani na kukiacha. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhbaran an Maryama, kwa ajili ya kutoa habari kuhusiana na Maryam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amesema inni nadhartu lirrahmani sauma. Mungu anasimulia ya Maryam kwamba Maryam amesema inni, hakika mimi, nadhartu lirrahmani sauma, nimejilazimisha kwa Mungu kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, leo hii sitomsemesha binadamu yoyote. Falan ukallima alyawma, sitomsemesha leo hii insiya, binadamu yoyote. Ai, maana yake inni nadhartu lirrahmani sumta, ndiyo maana sauma, kwa maana sumta. Inni nadhartu lirrahmani sauma, kwa maana sumta, hakika mimi nimejilazimisha kwa Mungu kunyamaza kimya. Kwa yoyote nitakayeulizwa sitojibu mimi, atajibu mtoto wangu. Kwa hiyo falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo hii binadamu yoyote. Ile sauma ai maana yake sumta, kunyamaza kimya. Liannahu imsakun, kwani hakika funga hiyo imsakun ni kujizuia, anil kalami, kutokana na kusema. Liannahu, kwani hakika funga hiyo ya Maryam kwa hapo imsakun anil kalami ni kujizuia kutokana na kusema. Kwa hiyo tunapata dalili kwamba saumu kilugha maana yake ni kujizuia na kitu fulani hivi na kukiacha. Wasaumu shar'an, na saumu kisheria, huwa taabudu lillahi, hiyo ni kumwabudu Mungu. Huwa taabudu lillahi taala, hiyo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Bil imsaki anil mufattirati, kwa kujizuilia na vyote vyenye kufungulisha. Min tului alfajri, kuanzia inapochomoza alfajiri. Min tului alfajri thani, kuanzia inapochomoza alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka lizame jua. Binniya, pamoja na nia, kwamba hiyo kujizuilia wenyewe binniya ni pamoja na nia, kwa sababu yawezekana mtu akajizuilia kula na kunywa kwa wakati wote huo na vyote vyenye kufungulisha, lakini pengine anajijaribu tu, na mimi ninaweza hivyo, lakini ili iwe ni funga basi binnia, pamoja na nia. Wasaumu shar'an, na saumu kisheria, huwa taabudu lillahi, hiyo ni kumwabudu Mungu taala mtukufu, bil imsaki anil mufattirati, kwa kujizuilia na vyote vyenye kufungulisha. Min tului alfajiri, kuanzia ichomozapo alfajiri, athani ya pili, ambayo unakuja weupe wa moja kwa moja, sio ile alfajiri ya awali ile ambayo inachomoza kwenye saa 10 makabla, unakuja mwangaza mkali tu hivi, halafu linakuja giza tena. Alfajiru fajirani, alfajiri ni alfajiri mbili, kuna sadiq, kuna kadhib. Kadhib ni ile ambayo baadaye linakuja giza, na sadiq ni ile kuanzia saa 11 kwenda na mbele, ambapo unakuja weupe kwa moja kwa moja. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani, ahadul arkani allati, ni moja kati ya nguzo ambazo bunia alaiha alislamu, umejengewa juu ya nguzo hizo, bunia alaiha alislamu, umejengewa juu yake Uislamu. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani, ahadul arkani, ni moja kati ya nguzo allati ambazo bunia alaiha, zimejengewa kwa hizo alislamu, Uislamu. Waqad akhbara Allahu ta'ala, na hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu katabahu ala almu'minina, kwamba hakika yeye kaifaradhisha hiyo funga juu ya waumini, min hadhihi al-umma, wa umma huu, kama katabahu, kama alivyoifaradhisha hiyo funga, ala man kana qablahum, juu ya wale waliokuwa kabla yao, ala man kana qablahum, kwa wale waliokuwa kabla yao katika umma zilizopita. Waqad akhbara Allahu ta'ala, na hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu, kwamba hakika yeye katabahu ala almu'minina, ameifaradhisha hiyo funga juu ya waumini, min hadhihi alummati, wa umma huu, kama katabahu, kama alivyoifaradhisha hiyo funga, ala man kana qablahum, juu ya wale waliopita kabla yao, ya wale waliokuwa kabla yao, min alumami almadhiya. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga juu ya umma zilizopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakuna, ili nyinyi na wao pia mpate kuwa ni wacha Mungu. La'allakum tattakun, ili nyinyi na wao pia mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwamba malengo ya kufaradhishiwa kwao saumu na sisi ni mamoja, kwamba kila umma uwe umepata ucha Mungu kupitia saumu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, idha dakhala shahru Ramadhana, utakapoingia mwezi wa Ramadhani, wajaba ala kulli muslimin mukallafin, ina lazim juu ya kila Muislamu mwenye kulazimishwa na sheria, kwa maana tayari ni baligh al-aqil, muqimin, aliye mkazi wa mji, sahihin, aliye mzima wa afya, an yasumahu, aifunge hiyo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, idha dakhala shahru Ramadhana, utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajaba ala kulli muslimin, ina lazim juu ya kila Muislamu mukallafin, balighi, mwenye akili, muqimin, mkazi wa mji, sahihin, aliye mzima wa afya, an yasumahu, aufunge mwezi huo. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali zama ulipoonekana mwezi, falyasumhu, na aufunge huo, asije akasema mpaka nifike kwetu Tanzania au kwetu Zanzibar au kwetu Pemba au wapi na wapi. Faman shahida minkum shahra, atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali akawa yupo zama ulipoonekana mwezi. Haitafsiriwi mwenye kuona kati yenu ninyi mwezi, kwa sababu kipofu na ambaye hana macho yenye nguvu au kachelewa, kwa vile hakuona hata atakuwa kama hana haki. Faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali zama ulipoonekana mwezi, yupo China, yuko India, yuko UK na kadhalika, falyasumhu, na aufunge huo, asije akasema mimi ni mgeni mpaka nifike kwetu. Waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa. Waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, ugonjwa ambao na safari ambayo itafafanuliwa huko mbele. Faiddatun, basi akamilishe idadi ya siku 30 min ayamin ukhra, kwa masiku mengine atakapopona au safari yake itakapomalizika. Waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, maradhi ambayo itakuwa ni vigumu kufunga bila ya kutumia dawa, au ala safarin, au yumo safarini, sawa inampa shida au haimpi shida, lakini safari refu ya halali isiyopungua maili 48 au kilomita 81 kwenda mbele, faiddatun min ayamin ukhar, basi akamilishe hesabu ya funga zile alizoziacha, min ayamin ukhra, kwa masiku mengine. Ai, maana yake tunaposema faman shahida, waman kana hadhiran, na atakayekuwa yupo, ghaira musafirin, si msafiri, lamma ulina, wakati ilipotolewa taarifa an ru'yati hilali Ramadhana, ya kuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, falyasumhu, au funge mwezi huo popote alipo. Ai, maana yake faman shahida minkum shahra, maana yake waman kana hadhiran, na yule aliyekuwa yupo mahali, ghaira musafirin, si msafiri, lamma ulina, wakati ilipotolewa tangazo, arruyati hilali Ramadhana, ya muonekano wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Waman kana minkum maridhan, na yule aliyekuwa kati yenu nyinyi ni mgonjwa, muda wa kuwa mwezi ulishaonekana wa Ramadhani, au ala safarin, au yumo safarini, fa aftara, na akala mchana, fa alaihi iddatun, basi ni lazima juu yake kukamilisha hesabu, min ayamin ukhara, kwa masiku mengine, baada ya kumalizika kwa Ramadhani na kuondoka kwa dharura yake ile. Hiyo ilikuwa ni maana tuliyosoma juu, ilikuwa ni tafsiri. Wa min taisiri llahi liibadihi, na miongoni mwa uwepesisho wa Mungu kwa waja wake. Wa min taisiri llahi liibadihi, na miongoni mwa uwepesisho wa Mungu kwa waja wake, annahu, hakika yeye, lam yufridhi sauma, hajaifaradhisha funga, illa ala man yutikuhu, isipokuwa kwa yule aiwezaye. Annahu, hakika yeye, lam yufridhi sauma, hajaifaradhisha funga, illa ala man yutikuhu, isipokuwa kwa yule aiwezaye. Wa abaha alfitra, na akahalalisha kula mchana, liman yastati sauma, liman lam yastati sauma, kwa yule ambaye hawezi kufunga, liudhrin shar'iyyin, kwa dharura ya kisheria. Wa abaha alfitra, na akahalalisha kula mchana, liman lam yastati sauma, kwa yule ambaye hawezi kufunga, liudhrin shar'iyyin, kwa dharura ya kisheria. Farakhasa alfitra, akaruhusi kula mchana, fi Ramadhana, ndani ya mwezi wa Ramadhani, lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa, wadhawi dharurati, na wale wenye dharura, kalhaidhi wanufasai, kama mwenye haidhi na mwenye nifasi, walhamili walmurdhi, na mwenye kunyonyesha, na mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, washaykhi lharimi, na mtu mzima sana, daf'an lilmashaqqati anhum, kwa ajili ya kuwaondoshea tabu wao. Mfahamiana? Farakhasa alfitra, akaruhusi Mwenyezi Mungu kula mchana, fi Ramadhana, wa Ramadhani, ni ndani ya Ramadhani, lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa, wadhawi dharurati, na wale wenye dharura, kalhaidhi wanufasai, kama mwenye haidhi na mwenye nifasi, walhamili walmurdhi, na mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, washeikhi lharimi, na mtu mzima sana, daf'an lilmashaqqati anhum, kwa ajili ya kuondoshea dhiki wao. Kwa hiyo huu ndio utambulisho wa funga kilugha na kisheria, pamoja na yale yaliyofuatana na majibu hayo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.